Haya, Hans Boy, nakusikiliza. Nimekupenda weusi wako, hujajichubua kama Hans Boy wengine. Mimi ni mlevi wa natural boy, lakini kama unaondoka usisahau kuniachia namba ya simu.
We bibi vipi bwana, wacha kuniangalia jicho la hivyo. Nimekwambiaje mimi nataka dawa, nataka nipate demu jini mzuri, anipe pesa nikae naye ndani. Alafu sasa unakuja kuniweza nikupeleke wapi wewe? Kuwa serious basi bwana. Kama huna dawa sema niondoke. Nipe dawa bwana.
Alafu sio bibi mimi, mimi mtoto wa 2000. Unanitolea ukali nikuogope?
Bibi mimi nawahi bwana, nifanyie haraka, mimi nataka nikatengeneze mkeka wangu lioni beti, muda unaenda, huu mechi zipo kibao bwana.
Unakuwa mkali tu. Nisikilize, hii shika mkono wa kushoto, hii shika mkono wa kulia. Unapokwenda nyumbani, katandike mkeka mzuri, kaongee maneno yako yote, jini atakuja, ila usiende kumchiti tu, atakuua.
A few moments later.
Haraka njoo kae kwenye chumba. Njoo nipe hela. Njoo sitakuchiti, njoo. Njoo. Njoo.
Wewe mbona umekuja wewe wa kiume? Dada yako yuko wapi? Dada yako yuko wapi? Wewe toka kwenye maisha yangu. Umetoka wapi? Rudi ulikotoka. Jini ananibaka.
I say, mageti tukifunga hatutaruhusu mtu yoyote kuingia ndani tena. Tumeongea, I say, haturuhusu mtu kuingia ndani huko.
Mimi ni mwaliko hivi moja kwa moja.
Umealikwa na nani?
Sasa mama.
Unaweza kumpigia mtu aliyekualika?
Yaani mpaka niende hivi nitapata utaratibu kule getini.
No, tulie. Ah, maji unapeleka wapi? Ni maji yako ya kunywa?
Eh.
Hebu kunywa kwanza. Tena. Tena.
Nitamaliza sana.
Pita. I say, wewe fika sema watu wa system wamesema niingie, ukishafika wewe sema watu wa system wamesema. Habari. Sema watu wa system wamesema niingie direct. Eh?
Wewe ni nani? Naomba tutambuane kidogo.
Naam?
Nani wewe?
Ndalo.
Yaani upo hapa kama nani?
Watu wa mama, si unajua watu wa mama. Chama cha Mapinduzi CCM.
Nasikia unataja system, ndio maana nakuuliza wewe mwenzetu.
Eh, yani mama 2025 hii uchaguzi tumejipanga, lazima tumpe kwa kishindo, kafanya mambo mengi sana kwenye hili taifa letu. Wote tunampenda na sisi ndio system yenyewe ambayo tunatawanyika kuwakumbusha watu system yani.
Hilo linafahamika na kuuliza wewe ni nani? Naona unatoa utaratibu hapo. Eh?
Lakini sio kwa ubaya, yani ilikuwa ni kwa nia njema.
Wewe ni nani? Ndio ninachotaka kujua.
Ilikuwa sio kwa ubaya, lakini ni kwa nia njema. Lengo ni kila watu wafuate taratibu, sababu watu wasiingie tu bila sababu ya msingi. Kwa ni kwa nia njema.
Wewe ni nani? Yaani kitambulisho kinasoma nani? Unajifanya mwenzetu eh?
Ha?
Unajifanya mtu wa system mwenzetu.
Samani kaka.
Ha?
Samani.
Nivue utu wangu.
Mtu asiingie kama hana hiyo kitu.
Nivue utu wangu.
Sawa.
Kwa nini unaleta ubadhirifu hapa? Eh?
Vipi?
Nataka nikuoneshe picha yangu kamili.
Hey, habari zenu?
Salama.
Sawa.
Kwa nini mko nje?
Eh?
Kwa nini mko hapa sasa hivi?
Nilikuwa naongea hapa na kiongozi kwa ananipa utaratibu.
Utaratibu gani? Na kila kitu nishaambiwa kwamba inatakiwa mkae mtulie kwenye matenti yenu.
Eh?
Wewe vipi ndugu yangu?
Uliza, unaulizwa huko.
Nakuuliza wewe, wewe ni yupi yani?
I say jitambulishe, tutagombana.
Kaka, wewe ndio nakuuliza wewe ni nani? Huyu tayari namfahamu, huyu ni msanii. Wewe ni nani?
Huyu sasa ndo yani ndo atuambie kwa sababu alikuwa anajifanya mwenzetu.
Mwenzetu? Yaani wewe mwenzetu kivipi?
Wewe si unaulizwa au tubadilike hapa?
Tubadilike tena? Mimi nakuuliza wewe, wewe ni nani? Mbona hapa nje umesimama na huyu? Wewe si ni wewe, kitambulisho chako kiko wapi?
Unajua unatuuzi wewe.
Bwana, hebu nakuuliza wewe kitambulisho chako kiko wapi?
Oya nyie wasanii. Chakula huko.
Unaona sasa?
Kiko wapi? Haya, sasa inakusaidia nini? Unaweza kukosa chakula. Haya, vaa begi wewe, nenda.
Wewe nikale.
Halo mama, dokta kabisa. Aisee, kazi naiona mama, nimenenepa. Yaani kila napopita ni
Mama wewe sikiliza, mimi wamenipigia simu hadi watu wa Marekani. Hamna ambaye hataki kuliongoze taifa lake mama. Marekani wenyewe wanakutaka hata dakika 5. Mimi nakwambia.
Unasikia mama? Watu wanasema eti oh, tutumie dakika chache kuwaombea ambao wapenzi wako Dodoma wanapitia hali ngumu. Sasa ni uongo. Watu wako busy na kazi zako tu mama, nakubali.
Mama. Naomba uongee na Dr. Janabi. Peter Msechu kala kila kitu leo kwenye lunch uliotuita pale Ikulu Chamwino. Mama, naomba masuala ya chakula yale sijirudie tena. Tumekuja huku kazini mama. Tupo huku kwa ajili ya mkutano mkuu mama.
Unasikia?
Ndio.
Nyinyi wote wachekeshaji hapa, nani anaongea na mama? Nani anaongea na mama?
Unasikia?
Nyie mmeletwa huku kwa ajili ya mama gani? Mama gani? Acheni mambo ya kijinga. Leo kulikuwa na lunch na mama tarehe 18 na tarehe 19 mkutano mkuu unaanza kwa ajili ya kujua maendeleo, ripoti wapi tulikotoka, wapi tunakoenda. Nyie mnaongea na mama gani? Mnaongea na mama gani? Nyie ni comedian, mmekuja huku kwa ajili ya hamasa.
Nando, acha kelele, ongea na mama.
Mama nani?
Ah,
Mamangu mimi, mama mzazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non.
Vipi ndugu yangu? Mbona watu wanakupiga vikumbo, watu wanakukanyaga, ila wewe una furaha tu.
Yaani ndugu yangu nafurahi sio na kifani. Kifani unakijua?
Ipo kwenye katiba hiyo.
Hem tulia kwanza. Na furaha na furaha yangu sio siri. Hivi 98 unaijua 98?
98 nini nukta ngapi?
Asilimia 98 kama 98.
Ah, 90 nilifikiri 98 ya redio.
Hiyo ni 49 mara 2. 7 mara 14.
Kaka, kwenye hesabu unaweza ukania.
9604 mara 9 mara gawanya kwa 98 unapata 98. Hizo ni asilimia ambazo chama chetu, Chama cha Mapinduzi, zimeshinda uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ewala.
Tupo vizuri.
Naam.
Watu wanasema oh, mitaa inatulea. Kwani anayejua kulea ni nani?
Mama.
Mama ameshinda. Yaani sipo
Basi hiyo furaha yako hii.
yani.
Ni nini ulisema na nini ina kifaruka nini?
Kifani. Kifaruka tena.
Kifani?
Turuki kitu.
Ah, kifani.
Tunapitia kila kitu.
Kifani.
Tunazima zote.
Tunawasha kijani.
Tunawasha kijani.
Ina kifani.
Kabisa na kifani.
Kaka, naelewa. Sasa hivi hata akija mtu akakukalia hapa, we furahi tu.
Nafurahi.
Maana una kifani.
Sina kifani. Nashukuru sana. Kaenjoy, kaenjoy bwana.
Nipo ndani.